Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Bwana, katika kuhakikisha wanarejea haraka ili kushiriki kikamilifu katika maandalizi ya mechi ya dabi, mabosi wa Yanga wameandaa utaratibu wa kuwarejesha mapema nyota waliokuwa kwenye timu za mataifa yao. Imefahamika kwamba mechi ya watani wa jadi ya mzunguko wa kwanza ambao Simba watakuwa wenyeji itachezwa Oktoba 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema wameandaa utaratibu wa kuhakikisha wachezaji wao wote wanarudi nchini haraka na kwa njia rahisi ili kujiepusha na uchovu wa kusafiri kwa muda mrefu. Ally Kamwe amesema idara yetu ya utimamu wa mwili imekuwa ikifanya mawasiliano kwa wachezaji wote kuhakikisha wanalinda miili yao, na tunaangalia njia zote rahisi na nzuri ili kuhakikisha wanarudi mapema na salama kuwahi mchezo huo wakiwa hawana uchovu. Akasema pia changamoto kubwa ambayo wachezaji wanaipata ni kusafiri. Ukiangalia taratibu za kuunganisha safari za ndege kwenye jiografia ya bara la Afrika, mchezaji anatakiwa akae njiani kwa siku 2, atoke nchi moja ya Afrika aende mpaka Ulaya ambapo ndio Uturuki, akae saa 10 au 15 na pengine hata 20, halafu arejee tena Afrika. Hii inafanya wachezaji kuwa na mchoko au fatigue. Akifika kabla ya kupumzika, anatakiwa ajiandae na mchezo unaofuata wa klabu yake. Lakini aliongeza hata makocha wanavyolalamika juu ya wachezaji wao kwenda kwenye vikosi vya timu ya taifa mara nyingi huwa ni usafiri na si kucheza mechi nyingi kwa muda mfupi. Kamwe kamaliza kusema kuwa waliopanga ratiba si watu ambao hawajui mpira, wapo sahihi kabisa. Kila kitu kimepangwa ndani ya kanuni za soka na taratibu zake. Taratibu zinasema mchezaji anatakiwa kukaa saa 72 kabla ya kucheza mechi nyingine. Tatizo kubwa siku zote huwa ni usafiri, na safari hii sisi tumeliangalia. Yes, kwa kusema hivyo basi inamaanisha kwa upande wa wachezaji ambao walitoka kwenda kuzitumikia timu za taifa pale ambapo watamaliza tu, inamaanisha watakuwa fit kukutana na Simba kwenye mchezo wa dabi ya tarehe 19, kwa sababu kama logistics zote ziko vizuri na Young Africans imelisimamia kuhakikisha wachezaji hawatopata na shida yoyote ile kurudi au hawatokutana na aina yoyote ile ya kadhia ambayo itawafanya waweze kurejea kwa kuchelewa, basi inamaanisha wataenda kuperform vizuri tarehe 19 wakiwa wako fit kabisa. Tutarajie dabi ya namna gani? Drop your comment hapo chini, ni kitu gani ambacho unatamani zaidi ukioni kufika kwenye dabi tarehe 19 Jumamosi ya weekend ijayo. Mimi ni Justa Julius, hii hapa ni PMTV. Tu follow kwenye mitandao yetu ya Instagram kiandika PMTV TZ, lakini vile vile nenda kabashiri kupitia PMBet kwa sababu pesa zinatoka kila siku, lakini gari inatoka Ijumaa hii. Kwa hiyo nenda kaweke ubashiri wako kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Super Sport inakusubiri.